Umemalizika wa ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans akiibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Namungo Football Club. Niko na Fumau bin Mjeje mtaani kwao, Fumau mtaani kwao anamuita.
Fumau bin Okello. Bin Okello.
Tukupe nafasi kwanza.
Starboy.
Niambie baba, shwari?
Msije kuona kero, nijibuni hili swali. Yule Allan Okello amalamine amali, niwape za kikachelo, kila mechi anatia mbili. Mkome kumfananisha na mzee maji ya mwisho. Taarifa zimevuma, niwaambie za ndani. Niwape za kikachero, niwapenyeze za ndani. Chama anajiita Okello akiwa mazoezini.
Mjeje.
Niwape za kikachero, niwapenyeze za ndani. Chama anajiita Okello akiwa mazoezini. Mi Okello jamani, mi Okello Chama huyo mazoezini.
Anagombania pale.
Anagombania jina la Okello, niacheni mimi star boy.
Mo Bunju Arena.
Mo Bunju Arena. Unaambiwa Chama kila akikaa mazoezini akicheza mpira kidogo. Mangungu ambaye wewe mtu vipi mimi bana napenda style. Kumbe role model wake Allan Okello.
Basi kama kapigwa na kibabake kule anaambia je Chama? Anaambia ni Okello.
Kuna siku Chama anakuambia atashangilia hivi. Mwanaume kajadilisha dogo huyo.
Bwana, kwenye nikilichambua shairi lako hapo nimesikia Allan ana utaratibu wa kufunga mbili. Kwanza tuanze kwenye mbili hapo.
Ni mchezaji ambaye ameingia dirisha dogo. Akauliza kwani nani anaongoza kwa magoli? Kaamba kuna Dube, sijui kuna Faisali. Sawa basi nakuja. Mimi sishindi moja moja. Mechi zimebaki ngapi? Sasa mechi zilizobaki ngapi?
Sasa hivi Tano.
Tano. Haya, tano mara mbili ana goli 10 na sasa hivi ana goli ngapi? Ukijumlisha ndio anavyomaliza Allan Okello. Kila mechi yani yeye yupo tayari kutia chuma mbili. Tayari kamaliza. Wababa kina nani?
Hata hawajazungumza lazima assist au afunge.
Wepesi Sijui unanielewa? Sikiliza. Yaani Okello atashinda kwa Azam, atashinda kwa Mashujaa, atashinda kwa TRA. Timu yoyote. Akikukosa ndo yale anakulambiza nyasi mweupe. Aurudi tena mazoezi. Wewe umeona yule beki tangu amelambishwa ana mechi ngapi karudi?
Bwana, mwezi huu utakuwa na battle sana.
Usikimbie. Wewe tangu amelambishwa nyasi yule beki matope, karudi ana mechi ngapi kacheza?
Kacheza moja, aliumia.
Ameathirika sasa, ameathirika na virusi.
Ndo natupa wewe.
Okello vinakuathiri. Yaani ukikutana naye kuna virusi anakuachia. Leo na Mungu ukienda kuambia yule Allan Okello nani? Goli la pili tazama, kamtikisa mtu Kadesh, mimi mambo yangu. Kaja kati ya chuma. Ndo Allan Okello. Kaka kaingia dirisha dogo. Mnavyomfananisha na Clatous Chota Chama ambaye ameanza ligi akiwa timu ya Kamkumbe Kamkumbe Singida.
Lakini wanasema kwamba mpaka dirisha dogo Okello wakati anakuja ligi haikuchezwa mechi nyingi. Ni takriban kama mechi 5 au 4 hivi.
Tano, mechi tano karibia 4. Dirisha dogo. Dirisha dogo zinachezwa mechi 5. Wewe Sadede hesabu zako umezipiga vizuri kweli?
Zimeshachezwa mechi hazikuwa nyingi, ilikuwa mechi 5.
5. Sawa, nyingi. Nyingi.
Tano Allan anakuja ziko 5.
Ziko 5. Sawa, sio ndogo.
Kwa maana sio mechi nyingi.
Wewe sio nyingi. Wewe tano tano chukulia 5 wewe vipi Sadede? Wewe sijui 5. Sawa. 5 unazijua. Mputa anajua, kila mtu hapa anajua 5 shughuli yake. Shughuli yake 5 nzito. Lazima utoke majasho. Kwa hiyo Okello mtu ambaye wewe mpe game asipo assist ana score.
Bwana, kwenye mwezi huu patakuwa pamoto, maanake tunaona Chama amechukua zile tuzo za man of the match mara 5 mfululizo. Allan Okello akifunga kwenye michezo 4 mfululizo kwa idadi ya magoli mawili mawili. Unaonaje, ulikuwa ni ushindani wa namna gani?
4-5, mechi 4-5.
Mechi 4.
Ni mchezaji mzuri Allan Okello, ushindani ni mkubwa japo kwa sababu anaoshindana nao unajua zinabidi tumuite yule mwanangu huyo.
Nani?
Nikajua mwanangu. Allan Okello anaoshindana nao tayari. Yaani wote wanashindana na Allan Okello, role model wao ni Allan Okello. Tepsi Evans alishawahi kutamka mchezaji anayemwangalia na role model wake ni nani? Chama analo moyoni, anashindwa kusema, ila mazoezini wachezaji wenzake wakina Libasa wanajua kwamba kama nilivyosema katika shairi. Kwa hiyo mimi namtegemea Allan Okello atafanya makubwa, na wasipoangalia MVP wampe. Yaani tusiangalie chochote, apewe kabisa. Kama kuna tuzo ya MVP iandaeni na iprintini jina lake Allan Okello.
Leo kaka nakuahidi, sikuahidi nakwambia wallahi kuna watu wamesonya. Mimi sijui dhana mbaya, ila kuna watu so sonya nini? Ndio Okello huyo. Huyo ndo Allan Okello, engineer kafunga safari kaenda Uganda kumtafuta yule kaka. Sisi sajili zetu zilifeli, sio uongo. Yaani tunachokiona kwa Okello ndio tulikuwa tunakitaka kwa Mohamed Doumbia, akijaonekana. Ndio tulikuwa tunakitaka kutoka kwa Celestine Ecua.
Nani Doumbia AI na hajawahi kufeli. Hujawahi kutamka hiyo. Leo ndio umekiri.
Lini? Ah, sasa wewe hujui kusifia lazima. Sasa upo ninamsifia tena aeleweki.
Kouma amefaulu amefeli. Maana wote ndio usajili ule.
Amefaulu.
Amefaulu nini?
Amefaulu. Si umeona mechi moja moja anapewa Kukaa nyumbani hamna.
kukaa nyumbani.
Kwani benchi hajakuwepo leo?
Leo ndo amekuja.
Ana matatizo ya kifamilia. Mkewe kaja juzi hapa kidogo, kwa sababu unajua mtu akishakuwa na matatizo ya kifamilia unamweka pending ili mpira usimsumbue sana. Kwa hiyo mimi niwaambie ligi hii kuna hivyo wamefikisha masaa 24 walipokaa pale juu.
Hawajafikisha.
Pole yao sana. Kule juu kuna virusi huwezi kukaa, vinachoma choma. Yaani mwenyewe anawafuga wale wadudu ndo anaweza kukaa. Wewe ukiingia kule ambapo sehemu juu kuna vidudu vinakuchoma choma utatoka tu kule juu, sio kwako. Kule kaandaliwa Young Africans.